Nimezeeka mpaka nimefika hivi, na jeshi la polisi wanatulinda vizuri mpaka nilipokuwa kadogo mpaka nimekuwa. Mungu awatunze jeshi la polisi. Mwe. RPC, Mungu akufikishe viwango vya cheo kikubwa kabisa, juu kabisa kule na Tanzania yote. Afande Ngoso, upo kijana wangu Ngoso? Mungu akutunze mpaka ufikie kiwango cha juu cha cheo kikubwa kabisa, maana unapambania wajukuu zetu mashuleni, majumbani, wanabaki salama na jeshi lote la polisi Tanzania. Mbarikiwe. Sasa mjukuu wangu, unapokwenda shuleni ukikutana na kale kajamaa kanaondesha tukutuku kale, kakikwambia nakupa lifti, kakianza kukushika shika, sema nini? Don't touch me. Vingine havijasoma, unashangaa na kibodaboda hata kidatu akimo kinaanza kuwashikashika wanafunzi. Kong'ota tu, mwambie no nini?
Don't touch me.
Kuna wengine wanafunzi msidanganyike na wanasemaga kizungu Kiswahili chipsi chipsi. Msidanganyike na jina la kizungu chipsi, vile ni viazi toka Mbeya. Achaneni navyo, fuatilia masomo sawa sawa. Nyie si mmesoma mpaka kidato? Kiingereza ni chipsi, lakini Kiswahili ni viazi. Tunadharau, tunaachana navyo sawa. Kasije kajamaa kakakudanganya na chipsi. Umeona bibi yenu, mimi nimesoma mpaka kidato, mpaka madaftari yalianza kupeperuka na kimbunga, mpaka nimefika hivi nilivyo. Umeniona? Na jeshi linatulinda vizuri mpaka kufika kiwango hiki. Mbarikiwe sana jeshi la polisi pamoja na mama yetu Samia Suluhu Hassan, wote wabarikiwe. Watoto mpo? Mungu wa mbinguni awabariki. Mlikuwa na bibi yenu hapa, nilikuwa nafanya vitu vya hapa na pale kuwapa ujumbe wa someni, someni sawa. Msiende kwenye vigenge genge vya kiuni, someni. Barikiwe mjukuu wangu, ka sitting down. Hivi kumbe ndio Yaani kumbe ndio mwe. Jamhuri ya Tanzania. Mbona mmepoa? Jamhuri ya Tanzania. Huo ulikuwa ni ujumbe toka kwa bibi. Watoto someni. Sawa? Dakika hizi ngoja tuone, nikuoneshe kitu kidogo tu ambacho na mimi nililelewa nimekuwa nacho. Na kuna watoto ambao nimewalea na wamefika mpaka walipofikia. Kama hii nyimbo nitakayo kwenda kuitumia hapa dakika chache, ni mtoto ambaye nimemlea mwenyewe na nimemkuza.